Je, Jesus,
We kwa Mungu la sana unajua.
Jesus,
Hatari.
We
Masoso. Sewa, sewa.
Jitolee kwa kila namna, Mungu ndo anataka.
Amen.
Kwake yeye ni amani, tena ndoa mashaka, ila kama utajiri kwake utapata tena utajiri haswa usio na matabaka.
J,
Roho Mtakatifu asiliwe na mtaka kitu, sambaza injili bila kutegemea kitu. Safisha roho yako isiwe na makutu, Yesu anapokuja akukute safi mwanetu mwanadamu.
J,
Mungu moyoni usije kumfuta, omba kwa imani, acha kutegemea mafuta, mweke yeye moyoni, usimweke kwenye vitu, maana hivyo vitu vitakwisha.
Yeah.
Mungu ni yeye leo na kesho hata milele. Mungu ni yeye leo na kesho hata milele.
Amen.
Mungu ni yeye leo na kesho hata milele. Mungu ni yeye leo na kesho hata milele.
Leo na kesho hata milele.
Sema Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming.
Around the corner. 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 I say around the corner.
Sewa, sewa.
Whoa!
Ni Masoso.
Yeah.
Jesus coming,
So what, so what?
Sewa, sewa.
Jesus coming.
Ni Masoso.
Mbeya City, Jesus coming.
J, J, J.
Arusha, Jesus coming. Dar es Salaam, Jesus coming.
Power Club. Jesus coming.
Na Mwanza, Mwanza.
Hey, Jesus coming.
Jesus coming.
Iringa Town sema.
Yeah, Jesus coming.
Jesus coming.
Mbeya City sema.
Jesus coming.
Asante.
Yeah. Bro, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya taasisi ya burudani, kwa
Mm-hmm.
Ndio.
niaba ya Access FM Radio, upako umeshuka mkubwa sana mshikaji
No.
Amen,
Amina.
wetu bana.
amen, amen.
Yeah. If God wish, tuna wish kama ifike time, yani tupate mkwanja mrefu, tufanye lijambo hivi la uwanjani, yani liwe lina umungu ndani yake hivi.
Ili around the corner tulimbe wote.
Yeah. Tulimbe wote unajua.
Pale Rwanda, yani tulimbe wote, sisi tunaelewana eh?
Yeah. Nafikiri niko na watu ambao tunaweza tukazungumza. Nafikiri hata Jinasi unajua.
Yeah.
Mara nyingi sana huwa natamanigi sana kukuambia vitu fulani na umekuwa ni mtu ambaye unanishauri sana.
Yeah.
Sasa hivi Mungu mwema, tuko na crew kidogo ambao tunaweza tukakaa tukajadili jambo na tunaweza tukalifanya.
Oh yeah.
Yes.
Lakini huwa natamani sana kumuona ni Masoso kwa nafasi yake.
Okay.
Na ndio maana hata namna ambavyo naufanya mziki wangu natamani hata yule anayesikiliza ajue ni Masoso huyu anachotaka ni hiki na hiki. So Mungu mwema, nafikiri hicho ambacho na wish kitakuwa tu.
Inawezekana bro, yani tukaenda Febi like hata pale Kabwe hivi tukafunga sound, yani watu wakaenjoy upako wa Mwenyezi Mungu kutoka kwa ni Masoso,
Yes, tukaimba hii. Tukawakumbusha.
Yeah.
yani
Unajua viko vitu vingi ambavyo vinatukumbusha kwamba tunaelekea mwisho. You know what I'm saying?
Yeah.
Tukisema he is around the corner ina maana amekaribia kufika.
yeah.
Kuna matukio mengi sana yanaonyesha kwamba yuko tayari kufika ama yuko karibu kufika.
Yes. Yeah.
Tumeona kuna watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, you know what I'm saying?
Yes,
Yeah. Wengi sana.
Tumeona kuna wezi wengi, tumeona kuna walawiti na vitu kama hivyo.
yeah.
So around the corner imekuja muda ambao ndio nitakiwa tuwakumbushe kweli watu.
Yeah.
Twenzetu Kabwe pale. Tukafunga sound kama alivyosema Mwamba.
Yeah.
Yeah.
Kuna maplesi mengi, yani kuna maplesi mengi unajua, yani
Tukawakumbusha,
Yeah.
natamani kama tupate mtu ambaye atie mpunga wake hivi, aje na bidhaa yake tu nzuri ambayo inaweza kuwa ni project ya kusaidia watoto yatima
You said it.
Yes.
hivi
Yeah.
Yeah.
au project ya kusaidia kina mama walemavu, umeshaona eh?
Yaani unachoongea Jinas ni kwamba hii nyimbo ni ipo original yake version.
Yeah, yes, ni ile kwaya.
Na yes, wakati naifanya mimi sikuifikiria kuipeleka kibiashara sana, ila
Ile kwaya. Oh yeah.
Ah.
niliifikiria iende kijamii sana.
Oh yes.
Kwa mfano ikawa ni project kama ulivyoongea ya kusaidia watoto yatima au wajane, na
Yeah.
Au wenye mahitaji maalum.
nafikiri tutakuwa tunaipeleka vile Mungu anavyotaka, sio sisi tena tunavyotaka, kwa sababu hii ngoma hakuna mauzo, hakuna kitu chochote.
Okay. Oh yeah. For real bro.
So kama tutataka kuifanya hivyo, naamini hata Mungu mwenyewe atapendezewa sana.
Yeah. Kuna watu wengi sana ambao wanahitaji faraja yetu.
Yeah.
Sisi kama kioo cha jamii, kama kina Masoso hivi ambao mna time.
Hakika. Yeah. Yeah.
Nice, mengi ya kuongea, lakini unajua muda unavyozidi kwenda sasa upako unaingia, yani ndio sasa hivi yani
Unaingia.
Turudi kwenye kazi yetu.
kabisa.
Hakika.
Hivi wale wenye ngoma sasa ambao tumesema ni kwaya. Nakumbuka Zuchu alivyoachia ile Zunguka, walimfuatilia kidogo kutaka wao washaanza kukufuatilia ama tunawasubiri kwanza?
Yes.
Unafikiri kwa nini Zuchu walimfuatilia?
Kwa nini?
Ile ilikuwa ni gospel, ikiwa na maana kwamba labda twende nyuma kidogo.
Yep.
Wakati ulimwengu unaendelea, kuna teknolojia, vitu vinaendelea vingi sana.
Sure.
Okay.
Wakati Mungu anapambana kubadilisha watu wafate kila ambacho sheria yake, hata shetani pia anapambana kufanya hivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Oh yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Okay.
Kama mimi naijua kweli ya Mungu, basi nipambane kuipeleka waipate ambao hawajui kweli ya Mungu. So Zuchu ilikuwa kimechukuliwa kionjo cha maadhi cha Mungu kuja kwenye ishu ya Bongo Flava ambayo haihusiani na maadhi ya Kimwenyezi Mungu,
Cha Mungu afu kwenye flavor.
Akili
na ndio
Okay.
tazunguka.
maana ikaleta shida.
Okay.
Lakini hii kimechukuliwa kionjo kupelekwa kwenye kusambaza injili ile ile ambayo ilitumika before.
Ile ile.
So haiwezi kuleta shida kwa sababu bado tuko kwenye harakati za kumpeleka Mwenyezi Mungu na kile ambacho anataka yeye tukifanye kwenye ulimwengu.
Kwa kumbe hata wakitucheki jibu tuko nalo.
Ni vile vile kwamba wote tuko njia moja.
Ushafikiria Masoso maybe kwenye kufanya remix ya hii ngoma, then ukafanya connection na wale jamaa, yani wale kwaya yote kwenye remix, like ukawapa hata verse ya pili hivi wakapiga wao, then verse ya kwanza ukapiga Masoso, au Masoso ukapiga verse ya kwanza na ya pili, then kwenye chorus wakaumiza wao.
Yeah. Wapambane nayo wenyewe.
Yeah.
Wezi amini, tokea imetoka kila mtu anayenicheki anatamani sana kiwe hivyo.
Anatamani iwe hivyo eh.
Lakini
Just do it bro, just do it bro.
changamoto ni kwamba hata mara mwisho nilikuwa naongea na jamaa mmoja anaitwa Tiko, alikuwa anatoa wazo hilo.
Yeah.
Changamoto ni kwamba mimi ni new school sana.
Okay.
Around the corner nimeanza kuisikia toka niko kijijini, tunaruka
Mdogo
Yeah, sure.
tunasherehekea Sunday school
ya.
Kabisa.
vipaimara. So mimi uwezo wa kuwakuta moja kwa moja ile kwaya kidogo na nchanganya.
Okay.
Nilichokuwa naomba hata popote ninapoongea ni kwamba kama kuna mtu mwenye access ya kunikutanisha na wale watu
Yes.
Oh yeah.
tukaweza kufanya hiki kitu, naamini kitakuwa ni kitu kizuri, tutaendelea kuisambaza injili vile ambavyo inavyotakiwa.
Jinas, tunakuachia.
Mimi na Febi tujipe assignment. Na wewe pia.
Na mimi. Ngoja tuwatafute.
Tujipe.
Kifupi ni kwamba hii kwaya by the way ni ya muda mrefu
Yes.
Yes.
na watu wamesambaratika sambaratika sana.
Kabisa.
Yeah.
So in case tukampata hata mmoja itakuwa daraja la kumpata pengine
Yeah.
Mwingine na mwingine.
hata mwalimu na mwingine, afu kwaya tukaikusanya.
Yes.
Hivi wale walikuwa ni Zion Music, si ndio?
So yes.
Au walikuwa ni watu gani?
Kuna Mtoni Evangelical Choir, afu kuna wengine wanajiita Zion Music. Of course imerudiwa rudiwa sana. Ila sisi tuwatafuta wale ambao ndo waanzilishi
Okay.
OG.
wa Around the Corner yenyewe.
Hakika.
Kama sikosea walikuwa ni wanavyuo wale jamaa back in those days, yani kama sijakosea. Story kama zili
Kusema ni wanavyo, niko naangalia hapa kuna hii ya watu wazima, hii kind of ndo ya kwao.
yani okay.
Hawa Mtoni Evangelical Choir.
Yes.
Basi tupambane Febi, tufanye namna ambavyo Masoso wanaingia town
Oh yeah.
Hakika.
kupitia hii project pia. Not business kiivo, lakini ni daraja unajua.
Hakika. Hakika.
Mwenyezi Mungu azijua namna gani ambavyo anashusha baraka zake na wewe
Bana we, you never
Hakika.
ukaanza kwenda mbele zaidi.
know.
Na ndivyo ilivyo.
Masoso amekuwa anaitwa sana na Mungu, unajua hata kwenye kazi zake nyingi Mungu anamweka sana kwenye uchawi, Mungu yupo, na nimeokoka ndo akaipiga kigospel kabisa, Around the Corner hii hapa.
Yes, kwenye uchawi
Yeah.
Ni maisha ambayo uko nayo ya hofu ya Mungu, hawana dhambi, si tunaelewana eh?
hawana dhambi, hawana dhambi. Yani title hawana dhambi.
Yeah.
Iko hivyo. Ni maisha ambayo unaishi, yani ndo taratibu yako kwamba wewe na Mungu mko hivi, yani washikaji.
Hakika, hakika. Unajua ukiifuata sheria ya Mungu ina uwezo wa kukufanya uishi kwa amani kuliko vile ambavyo tunafikiri. Sheria ya Mungu ukiifuata inafanana sana na sheria ya nchi.
Okay.
Okay.
Kama Mungu utamfuata, hauwezi ukakosana na sheria ya nchi, utaishi kwa amani sana.
Hautoiba wewe.
Huwezi kugombana, huwezi kufosi vitu ambavyo kweli unajua sio vyako. Umenielewa?
Okay.
So mimi naitumia sheria ya Mungu kuishi kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu nikiitumia tu ile, hata hawa sijui wapi sijui ili ni ile tunda nani mkate wa nchi wanasema wa serikali sijui, nitautandika kwa sababu kwa Mungu na sheria ya nchi vinafanana.
Yeah. Wanchi.
Vinafanana.
Umenielewa?
Oh yeah. Oh yeah. Guys, tuko na NIMASOSO guys kwenye taasisi ya burudani kusini mwa Tanzania, live kutoka The Green City Mbeya TZ, Access FM Power Club.
Safi. Yeah, ni wazi Biblia imeandikwa kuwa usiku za mwisho kuna mambo mengi yatatokea. Nadhani ndo hayo sasa nayaona kwa wasanii wa Bongo Flava kunena mambo ya Mungu, sawa eh? Hiyo naomba tuwekane wazi na tusidanganyane. Hayo mambo ya Mungu tuachie wasanii wa Injili. Hajasema naitwa nani, ila namba yake mwisho 89.
Okay.
Yuko sahihi?
Shida ni moja tu, yuko sahihi kwa mawazo yake, huwezi ukakataa. Lakini mimi ninachojua ni kwamba kwa mtu yoyote ambaye anaijua kweli ya Mwenyezi Mungu unatakiwa iseme, na ndio maana anasema kuna siku za mwisho zikifika au Yesu atakaporudi utahukumiwa hata wewe ambaye ulikuwa unajua kabisa Yesu atakuja lakini hukusema. Yaani ulikuwa unajua injili vizuri kabisa lakini ulikuwa unakaa nayo.
Okay. Lakini ukusema.
Kwa kumbe ni kosa, kwa sababu mimi najua kabisa sisi binadamu hatutaki kufanyiana mabaya, lakini namuona mtu anafanya mabaya, siendi hata kumwambia kwamba hiki hakitakiwi.
Umenielewa sasa?
Oh yeah.
Hiyo pia dhambi hiyo.
Kwa hii ni dhambi, na ndio maana wanasema mwambie mtu unachohisi, huyu bwana anakosea, ili wewe ubaki huru.
For real. You see that?
Umenielewa?
Tulipotangaza kwamba utakuja, kuna jamaa anaitwa Agostino wa Hotile, yeye akasema mlete huyo Masoso, namkubali sana huyo jamaa. Mwamba una kijiji chako uko out there.
Asante sana.
Mmetisha sana washikaji zangu. Sema Masoso ni mtu mbaya sana. Hajasema unaitwa nani. Endelea, kama una swali lolote tuandikie kupitia 0739 109 109 kwenda kuwa ni Masoso 0739 109 109, tuandikie sasa hivi kwa sababu bado tuko naye
Asante.
Yeah.
na tuna mengi ya kupiga na story, bado tujajua video itatoka lini, nani atashuti, itakuwaje, tutavaaje majoho, kwa sababu it's around the corner. Tutaona ma video vixen amevaa nini, you know what I'm saying? So bado tuko naye hapa Kikubwa Don't Get It Twisted.
Yeah.
Sisi ni Power Club. Mimi naitwa February Omari Febi Fiabia Bia Baby Genius Kifaru YT the DJ and ni Masoso, still tuko hapa.
Sibwa.
Amen.
SM tulitoka lini?
SM sisi bado, unajua bahati nzuri kwa Masoso huwa hafanyi kazi chini ya rebo. Yaani mara zote anakuwepo kwenye studio ambazo ni family.
Ah, okay. Familia, okay.
So SM baada ya kupisha kidogo mambo ya kifamilia alikuwa amequit.
Ah, yeah, sure.
Sasa mimi sinatakiwa niendelee tu kuachia vyuma. So hata leo tu naweza nikaenda nikarekodi kwa SM, lakini sasa hivi tunafanya kazi Twiga Nation kama familia.
Twiga Nation.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Mmekuwa na chemistry nzuri ndani ya muda mfupi. Nini ambacho kipo hapo nyuma?
Nafikiri ni ukweli, ukweli na uwazi.
Okay.
Yaani unapokutana na mtu ambaye unahisi hujawahi fanya naye kazi, unachotakiwa kumwambia ni kwamba mimi napendaga hiki. Yaani kikiwa hivi na wewe ukakipiga hivi kinaweza kutokea hiki. Na yeye akiwa muelewa basi mnaweza kufanya kitu kizuri sana.
Okay. That's kama mimi na Genius.
Lakini mnajua kabisa Masoso hivi tukipiga hivi, hivi ni unyama. Sasa kuna watu wengine unakuta unamwambia amekuwa mjuzi sana, hamwezi kutoboa.
Yeah. Okay. Inakuwa shida. Eh bwana, sawa Masoso. Zikitokea show kubwa Mbeya Town, yani kwenye list ya performer wale ambao wanatoka home, lazima Masoso unamkuta. Inachagizwa na nini?
Na nafikiri ni namna ambavyo na represent.
Okay.
Na kuishi na watu nini?
Na kuishi na watu. Yes, umeongea kitu kikubwa sana February Omari.
Yep.
Yeah.
Unajua unaweza ukawa mkali ukawakaripia mpaka watu.
Kabisa.
Ukawa mkali, ukawakaribia mpaka watu.
Yeah. Ukakaripia mpaka watu.
Watu sasa watu
Alafu unaweza kawa mkali, watu wakawa wanapenda ukali wako.
ukali wako kwa sababu hauna madhara nao.
Ndivyo ambavyo yeah.
Hujawakaripia.
Oh yeah.
Sasa kuna watu mwingine unakuta yani ukikaa vibaya tu anakuumbua mpaka wewe. Sasa huo ukali ambao hauna maana. So mimi sometimes ukinikuta siko kwenye jambo lolote ambalo linahusu muziki au kuniona kwenye sura ya kimuziki, utaniuliza mbona leo kama sikupatipati hivi?
Oh yeah.
Na walio wengi wanashangaa, huyu ni Masoso tunayemsikia kwenye radio, kwa sababu tu tumekutana mtaani, hakuna issue yoyote ya kimuziki.
Sure.
Lazima nimtreat kama yani raia tu wa kawaida. Sasa kuna wengine hao ukikutana naye mtaani anataka akufanye vile yuko stejini, hamwendi sawa.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Mimi na vitu viwili nataka nimalize, afu ndamwachia Febi atamaliza pia.
Yes.
Around the Corner, bonge la audio kali. Ni kwamba ilikuwa inaishi ile original version ya ile kwaya, ndio maana nao ukatoa hii track, ama tu ulikuwa umekaa somewhere hivi kubum kubam, mzigo ukatokea huu hapa, ukasema hebu nifanye na mimi jambo moja ni aje. Hiyo moja. Lakini mbili, nataka nijue issue ya video. Tunatoa video hii audio version ya kwanza ama tunasubiri tupate connection ya remix version ndio tutoe video?
Aha, nikianza na swali la kwanza ni kwamba unajua mimi kihalali halali sipendezwi sana na mwenendo fulani ambao uko mtaani.
Okay.
Yaani unakuta vijana kama kuna kakauli wanasema vijana wa hovyo.
Oh yeah, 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 for
Ndio.
Yaani mimi kale huwa sipendezewi nako.
real. Okay.
Nilikuwa natamani sana tuwe na tupatikane vijana ambao
Sio
Vijana smart.
tunaelezeka.
hovyo.
Vijana smart.
Ukinisimamisha mbele ya mtu ukisema huyu ni Masoso kweli naelezeka.
Oh yeah.
Umenielewa?
Au
Yeah.
Na unaona huyu fishi tunaweza tukampa hata hizi hela tushikie mpaka kesho kutwa
jefisha akisimama hivi unasema kweli huyu.
Si ndio?
na asizibongonyoe. Umenielewa?
Okay.
So wakati nataka kufanya, nilikuwa nataka kuclash namna ya mienendo ambayo inaendelea. Kama vile unakuta mtu anaacha kusali kwa sababu anajua tu kuna maji ya upako nitaenda kunyunyuzia ndani kwangu, wachawi hawaingii.
Okay.
Kihalali halali ni kwamba hata Mungu mwenyewe hakai humo.
Kwenye maji.
Kwa maji yakimwagika
Si ndio?
Ah, basi.
kwa Mungu hayupo.
Kwisha habari yako.
Mungu anatakiwa kae kwako. Kwa hivi vitu ambavyo vinatokea, unakuta makolokolo mengi, watu wanasahau kabisa hofu ya Mungu haipo. Ndicho ambacho ilikuwa ndo dhima yangu. Naenda studio, bwana, leo nataka kufokea watu.
Okay.
Nataka kukemea watu. Sasa nafika studio nakuta mbona biti ni mziki? Hii biti ni mdundo, yani ni mziki huu. Kwa nini tufokee watu kwenye mziki?
Okay.
Hebu acha tufanye mziki mzuri. Kwa wazo likabadilikia hapo.
Oh, okay.
Nikaona sasa nafanya mziki mzuri kwa sababu biti na ni command kufanya mziki mzuri. Ndio nikafanya hivyo na ndio maana imetoka Around the Corner yenye maadhi yao. Na cha pili ni kwamba Before ya kuiachia hii Around the Corner, kuna watu wengi sana wamepitia.
Okay.
Watu wengi sana wenye dhamana ya muziki Tanzania. Wengi sana wamepitia.
Mfano.
Kuna Kienzo, sijui kama unawajua.
Anafahamu.
Kienzo bana ni taasisi moja kubwa sana na ndio ambayo inatulinki na hizo show nyingi ambazo unatuona tunasimama mbele ya watu 3,000, mara mbele ya watu 4,000 hivyo.
Okay.
So tukaona hii video, naenda kujibu swali la video sasa.
Oh yeah.
Video hii lazima tuifanye kubwa sawa sawa na audio ambavyo inaenda.
Okay.
Na nafikiri leo ni siku ya tatu toka imeachia, siku ya nne,
Ukubwa wake.
Yeah, sure.
maana imeachia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne. So iko kwenye mienendo ambayo inatakiwa ipewe heshima yake kama ilivyo kali, na nafikiri mengine tutakuwa tunaona na hata tunashare kwamba sasa hivi ni Around the Corner iko hapa inalia au iko hapa iko hivyo.
Ina siku 3.
Yeah.
Sasa ya kwangu, ukipewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye makanisa hii Around the Corner, tutaenda? Tutaenda kuperform.
Vizuri kabisa. Na kila kitu nitakachokivaa kitaashiria imani hiyo.
Okay.
Kwa sababu unajua jambo moja ambalo tunajichanganya sana.
Kanisani na nini.
Unajua kufanya rap haimaanishi kwamba wewe ndo una dhambi. Yaani kufanya mziki wa kidunia huu haimaanishi kwamba wewe eti ndo una madhambi mengi, na tunajisahau kwamba hata kama mtu yoyote mwenye dhambi bado ni mtu wa Mungu.
Haimaanishi kwamba wewe ndio una dhambi.
Kwa mpe muda wa makadirio kwamba huenda atabadilikia hapa. Na ndio maana yeye Mungu hamzuru mtu yoyote. Yaani hamzuru kwa kuwa tu eti wewe una madhambi.
Sure. Wote sisi ni wa Mungu.
Wewe ni mbaya sana. Anakupa muda, najua huyu huenda asubuhi ya kesho tu ataokoka, atakuwa wangu.
Oh yeah.
Haui watu. Kwa hata mimi usinijaji kwamba kwa kuwa nilipigaga moto wa mbombo leo siwezi nikasimama kuambia watu habari ya Mwenyezi Mungu. Nasimama tu nawaambia watu, bwana Mwenyezi Mungu anataka hiki hiki na hiki. Kama unaupenda ufalme wa mbinguni fanya hiki hiki na hiki, hatimaye utafika.
Amen.
Yeah.
Na audio inaenda. Tunaipa muda gani sasa ili tupate video, angalau yale mafunzo ambayo tumeyapata kwenye audio tuyapate na kwenye video.
Inatembea.
Video bado wengi tunaona na inatufundisha pia.
Mimi nilikuwa nimekadiria wiki mbili.
Okay.
Nimekadiria wiki mbili na pia muandika script naye pia nikampa muda huo kwamba kama utaandika script nzuri kufikia mpaka Jumapili, hiyo wiki mbili zikipita, basi mimi nitakuwa ready kufanya video.
Okay.
So hivyo nasubiri simu yake tu kwamba bwana mimi nimeandika hivi hivi na hivi. Je, itakupendeza au tuongeze nini au tupunguze nini? So hivyo.
Oh, nani mwandishi wa script?
Mwandishi ni Heki the Best. Mara nyingi sana huwa ananiandikiaga script hata kama hajashoot yeye.
Kutoka Photobank.
Photobank Studio.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa mshikaji wetu bana, nini ambacho ulikuwa na feel kuelezea kwamba nikifika Access FM nitaongea na dunia 1 2 3, alafu sisi tukawa tumesahau kukuuliza pia.
Ukiachana na kushare na kuendelea kucomment, kulink na kila mtu ambapo nahisi wewe along the corner hajafika, lakini kikubwa ni kwamba tukumbuke duniani sisi tunapita bana.
Kabisa.
Kwa tukiacha kupambania maisha ya ulimwengu huu, hebu tukumbuke hata baada ya kifo.
Yeah. Okay.
Tutafanya nini? So hivyo, na shukrani zangu zimwende sana Mwainunu Pambakali.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu naamini unyama mwingi sana unaonekana kwa NIMASOSO sasa hivi kwa sababu ni yeye.
Sema mwambie mshikaji kwamba G anapenda sana pensi nyekundu kali.
Pensi nyekundu.
Yani yeah, yani pata tu pensi moja hivi kali nyekundu.
Na nafikiri anakusikiliza hapa na pensi yako nitakuja nayo.
Yeah. Ah, okay.
Nilibebe mimi sasa. Nitakuja nayo. Na hata leo nafikiri kuna zawadi yake pia ameniambia nitaiacha hapa.
Mimi
Ah, okay.
So Mwainunu Pambakali namshukuru sana bana.
Mwainunu. Mwainunu, ila Mwainunu.
Mwainunu. Yeah.
Sema mimi napenda pensi kali nyeusi.
Mwainunu, ngoja.
Nyeusi.
Mwainunu anajua kuelezea fashion na trending ya mavazi. Yaani fresh kabisa.
Ni mnyama?
Tuachie namba yake.
Oh yeah.
Ni mnyama?
Basi sawa, sisi tutaishi naye kwenye Code Unlock kwa sababu ndo sehemu pekee ambako tunatoa elimu ya mavazi, kuvaa, kutokelezea na trending fashion.
Code Unlock.
Yes, basi nitafanya hivyo.
Yeah.
Umetisha. So una lingine sasa tukachana sijui kifo, maisha baada ya kifo na nini. Hamna kingine maybe NIMASOSO, maana ulikuwa unasubiriwa na watu wengi in short.
Kikubwa ni kwamba mimi nawapenda sana na niko hapa nafanya vyote hivyo ukiacha kurap sana, lakini nafanya kwa sababu ya kukidhi ile raha ya mziki ambao watu wanaonisupport wanapenda.
Watu wengi sana.
So mimi nawapenda na napenda sana support yao, namna ambavyo wananipa NIMASOSO. Wasiache kumsupport NIMASOSO till I die. Umenielewa? Kwa sababu mimi naamini nina package ambayo akisema mimi namsupport NIMASOSO, kweli atakuwa proud na NIMASOSO.
Okay.
Hata watu watasema hapa uliposimama ndi sawa. Unajua, yani vyote ninaofanya nafanya kwa ajili yao.
Okay.
So nawapenda sana, wasiache ku request, wasiache kusikiliza, sambaza popote, naamini tutafika pale ambapo tunaenda.
Sema mwanangu nasikia eti Kienzo wanamsupport mwana. Unawafahamu Kienzo?
Ah,
Nasikia ndo namuona mwana sasa hivi yuko very busy na kazi na vitu kama hivyo hapo.
Oh yeah.
Nasikia Kienzo kidogo Fanya jambo.
Ah, okay. Basi sawa, hiyo baadaye tutadiscuss. Guys, YT the DJ anafuata na ngoma kali kwenye plasi zote, so usitoke, usiondoke.
Aye.
Ara Skies kwenye The Package anakuja, na baadaye baadaye pia KD Ngosha Msafi kwenye The Package anakuja. Shout out kwa nani ambaye Mwainunu.
Mwainunu. Mwainunu Pambakali.
Yeah, Mwainunu, shout out to you mshikaji wetu bana. Usitoke, usiondoke, usibanduke. Tunarudi muda si mrefu. Amen.